Kata ya Bonyokwa ni moja ya kata ambazo zilikuwa korofi, zilikuwa hazina maji kwa muda mrefu sana, lakini nawashukuru mainjinia, nawashukuru mkurugenzi wa idara ya mipango na miradi na DAWASA pia kwa ujumla wamejitahidi. Leo tumeona maji. Ni bomba ya kilomita kama 3 na inakwenda kuhudumia wananchi zaidi ya 30 kata nzima ya Bonyokwa, na mpaka sasa hivi tumeshaunganisha wateja kama 1500. Kazi ya kuunganisha inaendelea na wote leo wataanza kupata maji, na tunashukuru pia wakati tunaanza bomba walikuwa pia wanaendelea kuunganisha wananchi. Kwa hiyo maana yake tunapofungulia hapa, maana yake wale ambao wameshaunganishwa wanaanza kupata maji, lakini pia niwaombe wale ambao hawajaunganishwa waje tuunganishie, na tunaunganisha maji kwa mkopo. Kwa hiyo wananchi hana sababu ya kutafuta pesa kwanza, na huo mkopo ni miezi 6 mpaka miezi 12. Kwa hiyo hizi ni sehemu tu ya juhudi ambazo tunafanya kwa sababu tunataka tupanue maji pembezoni. Kama unavyoona hapa Bonyokwa ni pembezoni sana. Kwa hiyo tunaongeza nguvu pembezoni, na tunaamini ikifika mwakani mwezi wa Juni hii changamoto itakuwa imepungua sana au kama sio kuisha kabisa.
Bonyokwa. Kwa hali hii tunaenda nayo sasa, tunafanya kazi. Maji kuanzia jana tumeyaona yametoka, na leo tuko na kiongozi wetu, tunaona kabisa, tunashuhudia. Pamoja na hilo, Mungu nadhani anaendelea kutupatia neema ndani ya ukazi wa Bonyokwa. Kwa kazi hii Mungu awabariki na wenzetu ambaye hawajapata maji, muendelee kufanya kazi hii, wananchi tupate. Hata tukisimama 2020 tunajua kuna kazi ambayo iliyofanyika. Hatutaki kusikia hadithi. Hatutaki kusikia hadithi. Ile biashara iliyofanyika Iringa hatutaki sasa. Tunataka kazi iendelee. Na sisi tumefurahia, najua kuanzia kesho tutaanza kuyalamba maji haya. Tumeyasahau kwa muda mrefu sana.
Mama K, mimi mkazi wa Bonyokwa. Yaani kwa kweli tukio hili, yani hasa wakina mama wa Bonyokwa tunaona kama ndoto yani. Maana hili tukio hatuamini. Baada ya miaka kadhaa, maana wengine tumezaliwa hapa hatujawahi kutumia maji ya DAWASA. Leo tumeona maji ya DAWASA kwa kweli wakina mama pamoja na mimi, yani tuna furaha ya ajabu. Tunawapongeza uongozi uliotusimamia mpaka leo tumepata maji. Tunasema tunashukuru sana na muendelee na moyo huo kutujali watu wa Bonyokwa.